Katika siku 10 za maombi, Mungu alitusaidia sana kwa kweli. Siku ya kwanza, siku ya Jumatatu ilikuwa, tulipata somo zuri kweli kweli. Ilikuwa linasema wingi si hoja. Wingi Wingi si hoja.
Si hoja.
Katika hili somo mimi binafsi nilibahatika kutoka na vitu vingi sana na pia lilinisaidia. Wingi si hoja, kulikuwa na fungu elekezi ilikuwa linatoka Efeso 5 fungu la 15 na 16. Kidogo tulikuwa tunagusia kuhusu kuenenda kwetu. Tusiwe kama watu ambao hawana hekima, tuenende kama watu wenye hekima mbele za Mungu. Pia katika hili somo kuna vitu pia tulitoka navyo katika wingi si hoja. Walielezea kwamba kuwa na vitu vingi sio kwamba ndo umemaliza. Hapana, sio lazima uwe na vitu vingi, chukua vya msingi. Huwezi kukumbatia ulimwengu ukahitaji uende tena na kwa Mungu, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tushikilie kitu kimoja, kama ni kwa Mungu tubaki kwa Mungu, na kama ni duniani tubaki duniani. Kwa hiyo uchaguzi tunao sisi. Na kitu kingine tulichojifunza hapo ilikuwa kuhusu kuomba. Tukumbuke siku zote Mungu halazimishwi kushuka. Nilichojifunza mimi katika somo hili, ombi lako fupi lenye maana lenye tija mbele za Mungu linakuwasilishia, linakufikisha kwa Mungu moja kwa moja, na Mungu anaweza kutenda zaidi ya ulivyoomba. Kwa hiyo kuwa na ombi refu, unataja vitabu kama ulivyofanya kwa wana wa Israeli, kama hivyo huko. Hebu tuenende sawasawa na Mungu anavyohitaji. Omba kifupi, ombi lieleweke. Ni sana kwenye familia zetu. Nilipolipitia hili somo pia nikaenda nyumbani nikapitia, kuna kitabu cha familia kipo nyumbani kuhusu ibada za familia. Nilifananisha na hili somo kitu. Kile kitabu kinasema uwapo katika ibada ya familia usiombe mpaka yani wewe ndio umevuviwa, utashangaa familia yako imesinzia hapo unaomba mwenyewe. Kwa hiyo tuombe kwa takriban Mungu atakapotuvuvia, maombi yawe mafupi. Pia kuna swala lingine kuhusu hayo maombi. Ili timie wingi si hoja, hayo maombi kuna vitu muhimu sana vya kuweka katika maombi yetu. Vitu muhimu mno. Kuna kitu cha kwanza ni unapoanza kuomba, hebu mshukuru kwanza Mungu kwa uwezo wake kukufikisha mahali hapo ulipo na muda huo. Cha pili, omba msamaha na toba. Muombe Mungu akusamehe kwa yale yote yaliyotendeka. Cha tatu, hebu mkaribishe Roho Mtakatifu akuongoze katika mambo yako unayoyafanya na utakayoendelea kuyafanya. Cha nne, hebu mshukuru Mungu kwa sifa, umsikilize pia Mungu atakujibu nini kwa kuimba nyimbo za vitabuni, kama mwanakwaya imba, Mungu atakujaza. Kwa hiyo kwa somo la kwanza kiukweli Mungu atukuzwe kwa hilo somo.
Amina.
Asanteni sana.
Nafasi mbele za nani? Za Mungu. Na katika somo hili tulijifunza vitu vingi, hasa tulirudi nyuma kwa maisha ya wana wa Israeli. Kipindi ambacho bado kulikuwa na hekalu duniani, kulikuwa na huduma ya patakatifu, papatakatifu, papatakatifu ilikuwepo, na alikuwepo kuhani ambaye alikuwa anafanya upatanisho kwa huduma hizo zote katika kipindi hicho. Sasa katika hicho kipindi ilikuwa ni amri kwa vizazi vyote vya nani? Vya wana wa Israeli, kwa sababu ilikuwa ni siku pekee ambayo ilikuwa ni ya utakaso. Ilikuwa ni siku pekee ambayo wana wanakusanyika kwa ajili ya kupata faraja, wanakusanyika kwa ajili ya ondoleo la nini? Wanakusanyika kwa ajili ya kutakasika na kupata mahusiano mapya na nani? Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 mstari wa 28 mpaka 32. Soma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16, sura ya 16 mstari wa 17. Inazungumza hivyo vitu namna ambavyo huduma ilifanyika. Kwa hiyo huduma hizo zote zilikuwa zinafanyika, na ilikuwa inafanyika mara moja kwa mwaka, ile huduma ya patakatifu. Ile hizi huduma nyingine ambazo zilikuwa zinafanyika mbele ya pazia zilikuwa zinafanyika kila nini? Kila siku, na kafara zilihitajika sana zitolewe kipindi hicho. Sasa hatari ilikuwa wapi? Hatari ilikuwa pale ambapo wana wa Israeli Walipaswa kuacha kazi na kufanya na kuacha majukumu yao yote na shughuli zao walizokuwa wanazifanya kwa ajili ya kwenda kupata huduma ya upatanisho, alafu wao wasiweze kufanyeje? Wasiweze kufika. Ukisoma katika kitabu cha, naomba nisome fungu moja katika 23 fungu la 30 nasema, na mtu yeyote afanyaye kazi ya namna yeyote siku hiyo, mtu huyo nitamwangamiza atoke katika watu wa nani? Watu wake. Msifanye kazi ya namna yeyote, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, kama ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote. Kwa hiyo kama mtu akikosa nafasi ya kwenda kufanya huduma ya upatanisho ama utakaso iliyokuwa inafanyika katika hekalu, yule mtu alikuwa anauawa kwa kupigwa mawe. Na anauaweje? Anachukuliwa na anatengwa na wanajamii wa Israeli, wanamuondoa katika jamii yao, wanampiga huko huko mpaka anakufa. Ndio huduma iliyokuwa inafanyika kipindi hicho. Na hiyo yote ilikuwa inafanyika. Ukisoma pale anazungumza kwamba walikuwa wanapaswa wajitaabishe nafsi zao, wajutie walichokifanya, maisha gani wameyaishi kwa muda huo wote. Wanapokuja wanaanza kufanya maisha mapya tena na nani? Na Kristo. Kwa hiyo kama wamekosa hiyo nafasi na maana mtu amefurahia nini? Amefurahia kukumbatia kwa dhambi. Alipaswa uawe kwa sababu anakuwa najisi na analeta uchafu katika nini? Katika taifa la Israeli ambalo kwalo tayari kuna watu watakatifu wa Bwana ambao wameshapata huduma ya upatanisho. Kwa hiyo yeye atakuja kuwachafua tena. Hayo yalikuwa ni maisha ya Israeli. Maisha yetu sasa, Yesu angali katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mbinguni, anafanya huduma ya upelelezi. Unakosaje nafasi ya upatanisho wa kwako na mimi juu ya dhambi na maisha ambayo tunayaishi? Kitu ambacho wewe na yule na nani kimemtesa kwa namna fulani, anakosa huduma ya upatanisho, ni hatari kubwa. Hatari inakuwaje? Huyu mtu atakataliwa nini? Atakataliwa milele, hatopata nafasi tena ya kurithi katika nini? Makao ya mbinguni. Swali la muhimu, Yesu angali katika chumba cha patakatifu pa mbinguni kwa ajili ya upatanisho kama kuhani wa duniani, lakini yeye yuko wapi? Mbinguni. Wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini? Yesu angali akidumu kama kuhani mwaminifu na mmoja pekee anayefanya hiyo huduma yote ya upatanisho. Wewe unafanya nini? Bwana awabariki.
Kichwa kinachosema baraka ya kusubiri. Tuliona ni kwa namna gani ya kwamba tunaishi kwenye kizazi cha fast food, vyakula vya haraka haraka. Tunataka karibia kila kitu kifanyike kwa haraka haraka, kiasi kwamba kuna wakati hata maombi yetu wakati mwingine tunatamani Mungu ayajibu kwa haraka haraka. Lakini tuliona kwa namna gani ya kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo tunayakimbilia kwa haraka ambayo mwisho wa siku yanakuja yanatuletea maumivu na matatizo makubwa zaidi ukilinganisha na endapo tungesubiri. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna baraka kubwa na nyingi zaidi katika kusubiri. Ni kweli kuna jambo umemwomba Mungu, subiri Mungu atende. Kuna fungu moja tulipitia ni Zaburi ya 46 fungu la 10 linasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Kwa hiyo Mungu anakwambia acha, ili ujue kwamba yeye ni nani, na sio ujue wewe tu, na wengine wanaokuzunguka wote watajua kwamba yeye ni Mungu kwa vile ambavyo watatenda kwake. Umeomba, umeteseka, umelia, kuna kitu kinakutesa hata sasa. Mungu anakwambia usije ukaenda katika njia zingine zisizofaa. Anasema subiri ili ujue kwamba yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Na katika kusubiri, nadhani nimeshaanza. Vumilia, subiri ukiwa katika njia iliyo. Kuna kauli moja Gogo anasema Mungu ntaze hanzeno lumango, wakiwa na maana ya kwamba Mungu nisaidie, lakini wakati unanisaidia na mimi nachanganya na mbio. Sasa wengine wamekuwa kitafsiri kwamba Mungu nisaidie, lakini wakati unanisaidia hebu nipite na kwa Arunga kidogo nako nione msaada. Mungu hataki hicho. Anasema subiri mwanangu, subiri mwanangu, chochote ulichoomba, chochote unachomlilia hata sasa, iwe mchumba iwe nini, unaona eji imeenda, anasema subiri.
Ujue kwamba yeye ni nani.
Katika somo la nne tulijifunza uhuru wa kuchagua maisha rahisi. Hili somo limejikita katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 16 na hadi 18. Mtasoma kwa muda wenu, nitaelezea tu kidogo. Katika kufunga kwetu tunatakiwa tujiwakilishe kwa Mungu na pia tunatakiwa tumkubali Yesu Kristo. Tumkubali Yesu Kristo tukifanya matendo ambayo yataweza kumpendeza yeye na kuweza kujibu maombi yetu na kuacha kuwasema watu wengine. Unatakiwa tunapofanya maombi tunatakiwa tumkubali Yesu kwa kutoa msaada kwa watu wengine na kuwaombea watu ambao wana uhitaji, na pia kama kuna watu ambao hamuelewani nao mnatakiwa msameane ili kuendeleza Injili ya Mungu. Na pia ukiwa katika kufunga usipende sana kujionyesha kwamba umefunga. Sio kila mtu namwambia nimefunga, nimefunga, inakuwa sio vizuri. Na pia kitu kingine, tunatakiwa kuwa mbali na vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Bwana awabariki.
Mimi nitakwenda kuelezea somo la Jumatano ambalo somo linajikita zaidi katika sala ya Bwana. Natumai sote tunafahamu sala ya Bwana iliyo katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Somo la siku ya Jumatano, somo la tano lilikuwa linasema kwamba kulenga mambo muhimu katika maombi yetu. Mara nyingi watu tumekuwa tukitaka kuomba, cha kwanza huwa tunakimbilia kuelezea shida zetu. Utakuta ni mtu anaweka mlolongo wa shida zake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, analia kwa Mungu. Tena mwingine anapitiliza kabisa kwamba yaani mpaka analia kuelezea zile shida zake, na kwamba kile kilichopo ndani ya moyo wake anafanyaje, anaumia. Hayo hayampendezi Mungu. Pia tukiangalia katika, tujenge mtazamo mpya. Je, tuwe na mtazamo gani katika maombi? Je, tuwe na mtazamo ambao uliopo kwa sasa hivi tulionao, au tuwe na mtazamo mpya ambao mbele za Mwenyezi Mungu unafanyaje, unafaa. Cha kwanza, unapoomba jenga kwanza uhusiano kati yako wewe na Mungu. Nenda kaombe Mungu akutende, Mungu akusaidie nini? Je, pia uwe na urafiki. Jenga urafiki na Mungu unapeleka maombi yako, usitangulize shida zako kwanza. Kingine tunaona kwamba tunapoanza katika maombi, tuhakikishe maombi yetu yaani Mungu ndo kiini cha maombi yako wewe. Tunapoingia katika maombi tuhakikishe kwamba Mungu ndo kiini katika maombi yetu. Pia kingine tunatakiwa tuombe kulingana na neno la Mungu. Usianze kuelezea shida zako, huo unakuwa unaenda kwenye maombi, unakuwa ni maombi yako yanakuwa ni maombi ya ubinafsi. Usielezee shida zako kana kwamba Mungu yeye hakufahamu jinsi moyo wako ulifanyaje, jinsi moyo wako ulivyo. Tunapoangalia katika sala ya Bwana, tunaona Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapo tukiangalia katika hicho kipengele, tunaona kwamba kuna ukuu na matendo yake yale yaliyo mema, uzuri wa tabia ya nini? Tabia ya Mungu. Ukija katika kipengele kingine unaambiwa kwamba ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyaje? Yatimizwe. Mungu ni kiongozi katika maisha yako. Je, unapaswa ufanye nini? Je, kabla ya kuomba unapaswa umuelezee shida zako kwanza, baada ya kumshukuru yeye na kumfanya yeye kuwa rafiki na kujenga uhusiano ulio bora kwake. Kitu cha mwisho kwamba tunapoomba tumshukuru Mungu na pia tujenge uhusiano ulio mwema. Tusielezee shida zetu, bali tuwe na ukaribu na yeye, kwa sababu ukijenga uhusiano ulio bora kwa Mungu na ukatafakari kukaa na kutulia kuona matendo yaliyo mazuri kwake, hutopata wakati wa kwenda wa kuelezea shida zako kabla ya kuweza kumshukuru yeye.
Pia ningependa tufungue kitabu chetu cha Mathayo 6 mstari wa kuanzia mstari wa 9. Mimi nitasoma mstari wa 9, nyinyi mtasoma mstari wa 10 na tutamalizia. Baba, mstari wa 9 unasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama
Kwa kuwa. Amen.
Hii ndio sala Yesu aliweza kufundisha wanafunzi wake. Tunapaswa tusali hivi siku zote. Mungu awabariki.
Amen.
Je, wewe ni jasiri na shauku kali? Tulia, kuwa mvumilivu. Somo la sita lina fungu linalosema tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati. Hilo ni somo la sita. Anasema ujasiri ni kitu ambacho mara kwa mara hatukihusishi na mambo ya kiroho. Tuko wajasiri kwa mambo mengine, lakini kwa mambo ya kiroho sisi sio nani? Sio majasiri. Ndio maana kichwa cha somo kinasema, je, wewe ni jasiri? Ujasiri, shauku na uvumilivu. Kwa hiyo unapokuwa jasiri unatakiwa uwe na nini? Na uvumilivu. Hata kama una shauku ya namna gani, unapaswa uwe mvumilivu. Tutaenda kuona kisa cha mama mmoja katika kitabu cha Luka, Luka ile sura ya 18 na ile aya ya kwanza hadi ya 7. Yesu alisimulia kisa cha mama mjane ambaye alikuwa anamwendea kazi dhalimu. Halo? Alikuwa anamwendea nani? Kazi dhalimu, akimfuata fata. Sasa yule kazi dhalimu, baada ya kusumbuliwa sana na huyu mama, akasema kwamba ijapokuwa mimi simchi Mungu, lakini nitamfanyaje? Nitamsaidia huyu mama. Kwa hiyo tunapokuwa katika kuomba, tunapaswa tumfate Mungu, tumsumbue sumbue. Tumsumbue sumbue. Wakati najifunza hili somo nikakumbuka fungu linalosema kwamba basi tukikaribia kiti cha nini? Cha neema cha Mungu kwa ujasiri, ili tupate rehema ya kukaribia kwa Mungu. Lakini katika somo hili tulikuwa na fungu linalosema ambalo kama ni wimbo wa taifa hivi. Ni wimbo wa taifa. Yeremia 33:3 anasemaje? Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo yaliyo manini magumu na makubwa usiyoyajua.
Nitakuitikia.
Lakini sisi tunapoomba Mungu akinyamaza kidogo tu, tunakosa nini? Ujasiri. Tunaanza kutafuta njia nyingine. Twende kipengele cha pili. Kuna kitu hapa nitamani tukione. Anasema kila tunachokihitaji leo katika ndoa zetu, katika madarasa na mabweni yetu, kanisani na nyumbani kwetu, ni watu wanaoomba. Watu wanaofanyaje? Wanaoomba. Na sio kuomba tu, sio tu wale wanaozungumzia maombi, wale wanaosema wanaosema wanaamini katika nini? Katika maombi. Hao ndio wanaohitajika, sio katika kuomba tu, yani watu wanaozungumzia maombi. Ndicho tunachopaswa kufanya, kung'ang'ania. Mungu hafanyii kazi maneno ya haraka na rahisi. Halo.
Mm.
Mara nyingi katika pambano kuu kati ya Mungu na Shetani tunahitaji maombi ya kung'ang'ania. Ng'ang'ania na Yesu hatakuacha.
Amen.
Mwaka ukiwa unaanza, asilimia kubwa huwa tunaweka malengo, si ni kweli jamani?
Yep.
Ya, tunakuwa na malengo, tutakuwa na mipango ambayo tunatamani tuitekeleze kwa mwaka ambao ulioanza, si ni kweli? Na katika malengo hayo kuna mambo ambayo huwa tunayazingatia, tunayapa vipaumbele, si ni kweli? Ili mwisho wa wakati, mwisho wa mwaka unatathmini ya kwamba katika yale ambayo niliyojiwekea, yapi ambayo Faulu na yapi ambayo nimeshindwa kuyafanyaje, kuyatekeleza. Sasa mwaka huu tumepewa mambo ambayo ni ya msingi zaidi. Mara nyingi tumejikuta huenda tumetanguliza mambo yetu ambayo ni binafsi. Mtu anaweza anawaza anunue gari, anafanyaje na vitu kama hivyo, lakini yamkini huenda mambo ya kiroho yameweka kando. Sasa katika juma hili, katika siku hizi 10 tulikuwa tunajifunza juu ya vipaumbele vya nini? Vipaumbele vya nini jamani? Vipaumbele vya imani. Ndio maana hata wale ambao wamekwisha kutoka walikuwa wanaeleza juu ya vipaumbele vya imani ambavyo sasa tunapoelekea katika mwaka huu, tunapoendelea kuendelea kuishi, basi tukavikuze. Haleluya jamani. Na leo hii sasa hivi ni kipaumbele kingine ambacho naenda kukielezea ni kipaumbele cha saba ambacho kilikuwa kinasema thamani ya kuwa mwema. Thamani ya kuwa nani jamani?
Mwema.
Thamani ya kuwa nani? Thamani ya kuwa mwema. Na ikumbuke ya kwamba ndani ya wema tayari tuna upendo, na huu upendo ulidhihirishwa na Mungu wetu kwa kumtoa mwanawe wa kipekee ambaye ni Yesu nani jamani? Kristo. Na katika upendo huo tayari ule wema wa Mungu ukafunuliwa kwetu kupitia kwa mwanae Yesu Kristo, na ndio maana hata Yesu mwenyewe katika harakati yake ya kukomboa ulimwengu alionyesha wema wake kwa watu maskini na watu wengine, lakini pia alidiriki hadi kujishusha kuonyesha wema wake hata kwa wanafunzi pia kwa ile huduma ya kuoshana miguu. Haleluya jamani. Sasa akatukumbusha ya kwamba kwa sababu sisi ni wafuasi wake ambao tunamfuata Kristo, yatupasa tuwe watu gani? Tuwe watu gani jamani? Wema wetu ujulikane kwa watu. Haleluya jamani. Sio kwamba mwisho wa siku huenda majirani kule tumegombana, huenda visasi vya hapa na pale. Amezungumza ya kwamba sharti tuwe wema. Haleluya jamani. Lakini pia hata katika familia zetu, huko kwenye ndoa zetu, msiwe mnafinyana finyana, sawa eh? Si ni kweli? Muwe wema huko, sawa? Msionyeshe tu wema ndani ya kanisa, lakini huko nyumbani ni vita. Hapana. Kristo ametuambia kwamba tuwe wema. Haleluya jamani. Kwa hiyo tukaikuze hii thamani kubwa ya kuwa na wema kwa watu wote, na hii ndiyo itazilisha imani yetu hata kwa watu wengine. Tunapokuwa wema, tunawatendea watu wengine mema zaidi. Kwa hiyo itakuwa ni imani ambayo itawasaidia na watu wamuone Kristo. Amen.
Amina.
Kanisa, Bwana ni mwema. Zawadi zawadi pale nyumbani, huwa unajisikiaje? Na huwa unaniambiaje? Na siku nisipokuletea umeniomba alafu sikuletei, jisikii vizuri. Jamani, mimi naitwa Salome Manyama aka Mama Maiga. Huyo Mama Maiga nimemtolea mfano vizuri yeye kwa sababu ndio kila siku yani tuko naye, tunaomba naombana zawadi, siku nyingine tunapeana, siku nyingine hatupeani.
Amina.
Tunategemeana sasa na wakati huo. Sasa mimi nawaletea somo la 8. Somo la 8 hilo linasema kuwa na shukrani. Nasikia mzee Maiga anasema ajisikii vizuri, lakini Mungu wetu yeye naye pia anapenda tumpe nini? Anapenda tumpe shukrani. Kwa hiyo somo hilo lilikuwa na kichwa hicho, na tulichojifunza ni kwamba Mungu anapenda sana tumpe shukrani. Sisi kama watu wake tunapaswa tumrejeshee shukrani. Sawa? Kwa yale anayotutendea. Sasa tukasoma mafungu mawili mazuri sana, mtasoma kwa wakati wenu. Kwenye Waebrania 12 na mstari wa 28. Alafu tutasoma na Hagai 2 mstari wa 6 mpaka wa 7. Haya mafungu yalituelekeza kuona ufalme wa Mungu, huyu ambaye ametuita, ametufanya leo tuwepo hapa. Na tukaona kwamba ufalme huu ambao sisi tumeuendea ni ufalme ambao hautetemeshwi, hautikisiki, hauogopi. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kuushinda huo ufalme. Kwa maana hiyo sisi tuko hapa tuna ahadi za milele. Tukaona kwamba kama huo ufalme hautetemeshwi, basi kumbe sisi watu wake no hatuwezi kutetemeshwa na kitu.
Lakini hapo tukajifunza kitu kwamba tunaweza tukatetemeshwa endapo hatumwamini Mungu na hatujafanya mahusiano naye vizuri. Kwa hiyo nilichojifunza kwamba ukimwamini Mungu kwamba ni muweza wa yote na tukawa na mahusiano mazuri. Jamani, tukishasema mazuri maana kuna mabaya, si ndio?
Ndio.
Na tukawa na mahusiano mazuri, basi hakuna ambacho kitatutetemesha. Unajua wakati mwingine kanyau kanalia tu pale dirishani pale. Wakati mwingine wanamwambiaga mzee Maige, mbwe mwasikia huko analiaje huko? Maana kuna wakati wanabadilisha kamlio, analia kama mlio fulani, yani sio ule. Analia kama mtoto, si mtoto, sio nini. Tunaanza au kwa jina la Yesu ameshindwa. Tunalala. Kwa hiyo ufalme ambao tunao hautatetemeshwa. Tukaona mfano tukasoma mfano wa Ayubu. Ayubu, tunajua wote story ya Ayubu alipopitia majaribu yote mpaka mke wake akataka kumuingiza katika majaribu, lakini Ayubu alisimama, si ndio? Hakuteteleka. Na tuliona baadaye alivyokuja kufikia, alirudishiwa vile mara kibao. Huo mfano, aliendelea kumwamini Mungu, hakuteteleka wala hakutikisika, kwa sababu alikuwa anaamini huyu Mungu ninayemtegemea ni Mungu mwenye haki na siku moja atashinda. Sasa tulijifunza hapo kwamba tunapokuwa na shukrani inakuwa ni ushuhuda kwa watu. Sisi leo tunashuhudiwa na Ayubu. Na tukaona kwamba tunapopeleka shukrani zetu kwa Mungu, tunapomshukuru kwa kila jambo, sawa? Hapo ndipo yani Mungu anapotutendea, kwa sababu Mungu anatufanya sisi kuwa ile kutokuteteleka sio kwa nguvu zetu, ni ujasiri ambao Mungu anakuwa ametupatia. Sasa ule ujasiri hauji hivi hivi, ndio yale mahusiano yetu na Mungu wetu na kumwamini, tunapata huo ujasiri mkubwa ambao kwamba hatuwezi kuogopa chochote kile. Tunapopata changamoto za duniani tunaendelea kustahimili. Sio kidogo tu unasema mimi basi ngoja nichukue zaka hii ni ile tu kwa sababu nimekosa chakula cha watoto, unaanza kuivuta ile zaka, unapunguza 10,000. Hapana. Kwa hiyo tumtegemee Mungu, tumwamini yeye, na ninaomba ni bold kumwamini na kuwa na mahusiano naye mazuri. Hakuna kitu ambacho kitatushinda. Basi na mimi nawauzia hiyo, tumwamini Mungu wetu. Asante.
Amin.
Naitwa Aziza. Kwa siku 10 tulijifunza vipaumbele vya imani, na katika siku ya 9 tulijifunza somo linalosema mbaraka wa Sabato. Tunapokuwa katika ibada tunafurahia mbaraka wa Sabato. Jamani, wangapi wana furaha? Tupungiane mikono. Basi Mungu awabariki. Katika mbaraka wa Sabato tulijifunza vitu viwili. Kitu cha kwanza tulijifunza furaha katika Sabato. Tunapokuwa katika Sabato tunajifunza kwamba tunafurahia uumbaji wa Mungu. Hata Mungu pia alifanya kazi kwa muda wa siku 6. Na tunapokuwa katika kazi zetu tunafanya kazi, lakini ikifika siku ya 7 tunapumzika. Na kitu cha pili tulijifunza kwamba Sabato ni utambulisho kwetu sisi. Tunapokuwa huko makazini, tunapokuwa kwenye kazi zetu za majukumu mengi, huenda mtu anaweza akakuangalia tu akakwambia kwamba hivi wewe ni Mwadventista Msabato. Wengine sio Waadventista wa Sabato, lakini sote tunajifunza Sabato. Na katika Sabato tunajifunza kwamba ni mbaraka kwetu sisi ambao Mungu ametupatia. Tunapokuwa katika Sabato, siku ya Bwana, tunatakiwa tuache kazi zetu zote. Tulijifunza kwamba tunapokuwa katika ibada kama hii hapa, unakuta kuna wengine bado wanaendelea kufanya biashara zao wakiwa online. Tunatakiwa tufunge kazi zetu zote na tufurahie mbaraka wa Sabato. Fungu letu elekezi lilikuwa linatoka katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 13. Na Mungu awabariki tunapoendelea kufurahia mbaraka wa Sabato.
Tulijifunza somo ambalo lilikuwa nasema ujazo na vitu vya muhimu kuwa kianalojia. Fungu elekezi lilikuwa linatoka katika kitabu cha Waibrania sura ya 10 mstari wa 24 hadi 25 ambalo lilikuwa nasema tuangaliane sisi kwa sisi tukihimizana katika upendo na kazi nzuri, na pia tusiache kukusanyika pamoja, lakini vile vile tukazidi kuonyana. Na katika kujifunza hili somo tuliona ya kwamba sisi kama kanisa tuzidi kuangaliana, ambapo ikimaanisha kwamba tuzidi kujaliana. Yumkini kuna mtu ambaye anapitia changamoto mbalimbali za kimaisha, kwa hiyo sisi tunapaswa kwenda kumwangalia, lakini pia kumtia moyo. Na kuna mfano ambao tulijifunza tukaona ile jana wakati mchungaji anatoa, kuna mwanajeshi mmoja ambaye yeye alikuwa akifuatilia cheti katika chuo alichosoma. Wakati anafuatilia, alipoenda mara ya kwanza wakamzungusha, akamwambia utakuja muda fulani, akarudi tena akaambiwa tena urudi muda fulani. Sasa wakati anarudi ile mara nyingine alikuwa amejawa na hasira sana. Sasa wakati anakuja yule mwanajeshi, kuna mtu mmoja akamwona yule mwanajeshi ana hasira. Alichokifanya, alikimbia akaenda kumkumbatia, akamwambia kwamba bwana, leo leo nashughulikia cheti chako utakipata. Zile hasira za yule mwanajeshi zikawa zimeshuka. Lakini pia kuna wakati ambapo kuna mshiriki mwenzetu anaweza akaanguka kwa ajili ya dhambi fulani, ukamkuta let's say anakunywa pombe. Sasa sio wakati ambao wewe uanze kumsema na kumsengenya kwamba muoneni sasa hivi anakuwa anashinda kwenye vilabu. Kwa hiyo ni muda ambao unapaswa kwenda kumtia moyo, kumsaidia ili kumwambia kwamba yupo Yesu Kristo ambaye anaweza akamsamehe dhambi zake na hatimaye akamrudia yeye. Lakini pia tuliangalia maisha ya kianalojia, kuwa kianalojia ina maana gani? Kwa sababu tunajua tupo katika maendeleo ya sayansi na teknolojia, tunajua kwamba leo hii kuna tuseme kuna mitandao ya kijamii, kuna TikTok, kuna Instagram, kuna Facebook na vingine. Sasa katika kuangalia maisha haya ya kidijitali tuliona kwamba ni maisha ambayo inafika sehemu mtu anasema kwamba kwa sababu leo ni Jumamosi, ni Sabato, kwa hiyo hakuna haja ya kwenda kanisani kwa sababu nina runinga yangu, kwa sababu ninaweza nikaingia YouTube nikafuatilia ibada, kwa hiyo ninaweza nikakaa tu nyumbani siende hata katika ibada ya leo. Tukaona kwamba haya ni maisha ambayo ni ya kidijitali, kwamba kiasi kwamba mtu anaona hakuna haja ya kwenda kukusanyika kwenda katika ibada, yeye anaweza kafuatilia tu akiwa nyumbani. Lakini pia tunaona maisha ya kidijitali ni kwamba leo hii mtu unakuta mshiriki wa kanisa anaanza kuulizia, aha, leo katika ibada leo nani amepangwa kwenda kuhudumu? Let's say kijana wa kwa fulani, okay. Yule kijana ana level gani ya elimu? Let's say ana certificate. Okay. Certificate yenyewe amepata kwa mchongo tu hii. Mimi nina PhD na masters, kwa hiyo ataenda kuniambia kitu gani? Maisha mengine ya kidijitali tunaona kwamba ni maisha ambayo mtu anaweza kuwa yupo ndani ya ibada. Ibada inaendelea, lakini yeye yuko mtandaoni, yuko YouTube anaangalia, hajali hata mahubiri. Ndio mchungaji akatoa mfano ile jana, kuna vijana ambao walikuwa wanaangalia, ibada inaendelea, mhubiri anahubiri. Ibada wakati inaendelea, vijana walikuwa wanaangalia mpira wa Simba na Yanga. Sasa wakati mhubiri anaendelea kuhudumu, ikafika mahali kuna goli likafungwa. Ilipofungwa wale vijana wakatia amina kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni maisha ambayo kimsingi yanaharibu uhusiano kati yetu na Mungu wetu. Sasa tuangalie maisha tunapaswaje kuishi kianalojia. Kianalojia tuliona kwamba ni maisha ambayo yamejaa uhalisia. Ni maisha ambayo kimsingi yanakuwa na ukaribu na uhusiano na Mungu wetu. Ni maisha ambayo hautaangalia leo hii fulani anahubiri kwamba okay, kwa sababu kijana fulani anahubiri, hutamwangalia yule kwa sababu utaenda kanisani kwenye ibada kwa sababu unajua ni Mungu ambaye unaenda kumfanyaje, unaenda kumwabudu. Lakini pia ukiishi ukiwa kianalojia utakuwa ni mtu ambaye unaishi maisha ya maombi, maisha ambayo yanakuwa na shauku ya kujifunza neno la Mungu. Lakini vile vile tukaona kwamba, tukahitimishwa kuona kwamba pamoja na kwamba tupo katika dunia hii ambayo ipo katika mfumo wa kidijitali, Sisi hatupaswi kusahau kuishi kianalojia. Mungu atusaidie sana tuweze kuishi kianalojia katika mustakabali ambao ni wa maisha ya kiroho. Mungu abariki sana.